Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii siku ya leo. Bana, mama yake mzazi na Zuchu Bi Khadija Kopa ameweza kuthibitisha taarifa kuhusiana na Zuchu kukimbizwa hospitali baada tu ya uchungu kumpata. Bana, tunafahamu wote Zuchu ni mjamzito, lakini hakutamani kabisa kuanika mitandaoni, na ndiyo maana tulikuwa tunamuona Zuchu hata mavazi yake ambayo alikuwa anavaa ni mavazi ya kumfunika sana, ili mradi tu ujauzito wake usiweze kuonekana, na amefanikiwa mpaka dakika ya mwisho. Zuchu amefanikiwa kufunika ujauzito wake na hakuna mtu ambaye aliwahi kushuhudia kuliona tumbo la msanii Zuchu. Na siku ya leo mama yake na Zuchu Bi Khadija Kopa amethibitisha wazi. Nitakwenda kukuwekea voice hapa uweze kumsikiliza jinsi ambavyo mama Zuchu Bi Khadija Kopa amethibitisha wazi kwamba Zuchu yupo hospitali na anaendelea na matibabu, na muda wowote kuanzia sasa hivi Zuchu atakwenda kujifungua. Hatujui ni mtoto gani, itakuwaje kuwaje, na inavyosemekana ni mtoto wa kike, lakini tusubiri majibu ili mradi tu tuweze kuona na kushuhudia kitu gani ambacho kitatokea. Diamond Platnumz atapata mtoto mwingine wa kike au ataongeza mtoto wa kiume katika wale wengine wote ambao tayari amesha wapata. Ngoja tumsikie Bi Khadija Kopa, mama mzazi wa Zuchu, jinsi gani ameweza kuthibitisha kwa furaha kuhusiana na mtoto wake kukimbizwa hospitalini kwa ajili tu ya kujifungua kwake. Ngoja tusikie alafu tuweze kuendelea.
Jamani, inasemekana siku za Zuchu, yani ni masaa amebaki ili ajifungue, na amempigia.
Nani?
Dokta.
Dr. Juma. Halo?
Na asalamu alaikum.
Alaikum salam.
Ah, hongereni sana, naona masaa amebaki sasa.
Halo?
Nasema naona masaa amebaki machache jamani, ajifungue Zuhura.
Eh.
Hongera sana mama. Sasa mimi sio dokta, mi ni Mai wa Mai TV.
Asante. Aha.
Hongera mama. Jamani, Allah amuweke, hampe afya njema Zuchu wetu.
Hongera ya nini? Ah, na wewe una mambo mengi ndugu yangu, napenda kuyajua mambo ya watu. Mimi niko kazini bibie.
Malkia.
Sina muda wa kuhojiwa.
Allah wafunike ya Rabbi.
Kama ulivyoweza kumsikia mama Zuchu Bi Khadija Kopa, baada tu ya kukabidhiwa simu, alikuwa katika show anafanya performance, anajiandaa na performance ya show yake. Sasa akapelekewa simu, alidhani ni dokta ambaye anamhudumia Zuchu, labda tayari huko Zuchu ameshajifungua, lakini baadaye Maimartha Jesse akajitambulisha, mimi ni Mai wa Mai TV. Ndipo hapo akasita hata kuendelea kuzungumza kwa sababu jambo hili wameliweka siri mpaka dakika hii, lakini kwa mazungumzo hayo yanatuthibitishia wazi kwamba kweli Zuchu yupo hospitali na masaa machache hapo baadaye tutapata taarifa njema kuhusiana na kujifungua kwake. Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.